Na mtazamaji bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline kwa muda mrefu sana huko katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwepo kati yake Niffer na Anko T. Bwana Niffer bwana yuko katika sekeseke na watu wengi, lakini ndio hivyo tena, wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Sasa Niffer bwana yuko katika ugomvi na Anko T, na huu ugomvi haujaanza leo wala jana. Kuna tetesi za ugomvi pia kati yake Niffer na Luludiva, inasemekana hivyo. Kuna ugomvi wa Niffer na Restibura, kuna ugomvi wa Niffer na Juma Lokole na watu wengine kibao. So it is what it is, lakini at the end of the day ni kwamba Niffer ni mwanadada ambaye anaonekana kwamba yuko very strong, na of course kuna vitu ambavyo anavyovifanya vinawavutia wengi na pia vile vile vinawakera baadhi ya watu. So hivi ni vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavi expect. Sasa tukirudi kwenye point ni kwamba Niffer bwana huaga imefikia hatua kama vile hapendi hata hizi peji za udaku huko Instagram. Kwa mfano hapa kuna taarifa ambayo imesambazwa hivi karibuni kwamba Instagram imetoa taarifa kwamba inataka kuzifungia au kuzifuta peji za udaku katika mtandao wao. Kuna hii taarifa ameandika kwamba Instagram inataka kuzipoteza peji zote za udaku. Wameandika hivyo kutokana na sheria mpya ya akaunti ambazo zinaposti content za watu pamoja na video. Katika hizo taarifa, moja kati ya taarifa ambazo ni za huyu jamaa ambazo anaitwa Buzz Lee PK1 ameposti hiyo, and then hapa Niffer akaja aka comment akaandika woyo, yani akaweka hapo na emoji ya moto, yani kana kwamba yeye hii habari ameifurahia kweli kusikia kwamba peji za udaku zinakaribia kufutwa na Instagram wenyewe. Baadhi ya peji za udaku bwana zimeshangazwa kuona kwamba Niffer anashangilia swala hili. Kwa mfano hapa Bongo Trending habari ameandika kwamba bwana, sasa Niffer mbona anashangilia, kwani sisi wa udaku tumemkosea nini? Sema fresh hiyo sheria ije tu. Najua kabisa kwamba tukiondoka ndo mtakuja kujua umuhimu wetu, shenzi nyie. Huyo ni Bongo Trending habari amereact hivyo kuhusiana na hicho ambacho amekifanya Niffer. Tukirudi kwenye upande wa bifu ambalo lipo kati ya Niffer na Anko T sasa, ni kwamba bwana Anko T, tunakumbuka hivi karibuni Niffer aliruka live akawa anatangaza perfume zake kwa lugha ya Kihaya. Anko T akaja akaposti na pia katika Insta story yake akiwa anasema kwamba mshambulie adui yako mpaka achanganyikiwe, aanze kuongea Kihaya, aanze kuongea Kilugha na vitu vingine kama hivyo, ambapo ilionekana kabisa kama vile alikuwa amemjibu Niffer moja kwa moja. Sasa Niffer naye pia amekuja ku clap back, amekuja kutoa majibu kuhusiana na ambao amekuja kufanya reaction kuhusiana na kile ambacho Anko T amekifanya, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story Niffer ameandika kwamba nimegundua leo unaweza kuchukia kwa nini unaandamwa sana, kumbe Mungu anatumia njia hiyo kukuonyesha ukubwa wa neema unayoichukulia kawaida. Thankful for God's grace, grace is everything. Ameandika hivyo Niffer kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anamaanisha kwamba sometime unaweza ukashangaa kwa nini unaandamwa, kumbe Niffer mwenyewe pia anajua kwamba watu wanamwandama, lakini anamaanisha kwamba kuandamwa huko ni kwamba Mungu ameamua kuonyesha ukubwa ambao amempatia, yani baraka. Kwa hiyo anasema kwamba baraka ndo kila kitu na anamshukuru Mungu kwa baraka ambazo yuko nazo kupelekea mpaka watu wanamwandama. Lakini pia katika mitandao ya kijamii kuna huyu bidada anafahamika kwa jina la Gift. Gift huyu bwana, yeye ni mmoja kati ya wana mitandao ya kijamii ambaye huwaga anazungumzia vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni. Sasa this time around Gift amejitokeza kumzungumzia Niffer na Anko T, yani amezungumzia kuhusiana na bifu ambayo linaendelea kati ya Niffer na Anko T. Nataka hapo umsikilize bidada Gift alichokizungumza kuhusiana na hiyo situation.
Mwenzenu mimi mambo haya na wewe, basi mwenzenu mimi mambo haya nayapenda. Haya mambo haya ya mabato mabato haya mabato yasioisha, mabato yenye season yananogea kwa kweli, eh? Kwani kikubwa mno nini mnachogombania? Ndugu zetu tuwaulize, labda mnagombania nini? Ugomvi gani ambao usoisha wenye season? Kila siku kila kukicha ni season, kila kukicha ni season. Ugomvi una mwendelezo, ugomvi una season, ugomvi hauishi. Yule kamsema mwenzie kawa black color, huyu kamsema mwenzie kichwa kichogo kama komwe, huyu kamsema basi malizeni ugomvi wenu. Ugomvi una season kila siku.
Sasa wote mmekutana, wote mko hivi, mko hai. Ah, haki ya Mungu jamani, hapo ANKO T akubali kushindwa, kushindwa kubali, piga huwa garagaza hata iweje, akubali kushindwa. Akimpa naye kampa, akisema naye kasema. Na huyu mwingine naye bibi Cheusi naye hakubali vile vile, hataki. Yaani hataki kusema, hataki kuambia ukweli, hataki chochote. Lakini licha ya hivyo, mimi leo namtetea shoga yangu. Hizi kamera za juzi ambazo zimemfanyia interview, kamera zao jamani hawazisafishi kweli, hawazinani kweli vizuri. Huyu ana weusi huu. Weusi kaka nikia mganga. Weusi ka chungu cha tambiko kweli. Weusi kautolea wapi? Mbona ghafla imekuwa hivi? Baki weusi mama T kafla na yangu kilemba changu nilichovaa. Ah, so kweli bwana, mnasafisha kamera zenu bwana. Vengine bwana, ukweli kusema bwana, mnamuonea mdada wa watu weusi huu bwana. Ah, hapana, mimi sije kuona weusi huo, weusi nginja nginja kia kia, weusi huo weusi gani jamani? Imekuwaje kapigwa na radi? Weusi imekuwaje? Hapana.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Gift kuhusiana na hiyo issue. Lakini pia Gift amezungumzia swala zima la mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Diva. Diva bwana anadai kwamba wakati Niffer anazindua perfume zake alimuomba Diva amsifie kwenye kipindi Wasafi. So huyu bidada Gift amekuja kulizungumzia hiyo issue baada ya Diva kuja kuexpose hiyo topic.
Shoti za umeme, shoti za moto wa gesi, amepigisha na shoti wenyewe. Nachoka vitu kiongea wengine tunaonekana tuna midomo, tunaonekana sisi tunapenda nini. Yaani hapo wamekutana mafahali wawili kwenye zizi moja. Jamani, always mimi huwaga naongeaga ukweli. Mimi sifanyagi umbea, sijui kusema labda naongea sijui nini nini nini. No, nikiongea kitu jamani mimi kinakuwaga cha ukweli. Sijui mnanielewa. Sikurupukagi mimi kama chafya ya corona, nikaja nikakaa nikaanza nikatalk talk nikaongea vitu ambavyo jamani mimi naongeaga ukweli. Haya, mafahali wawili kwenye zizi moja, ngengenge, picha linaanza. Wa kwanza hapendi kuambiwa ukweli. Huyo Bimawigi hapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli mama mtagombana, mama kosa mpaka nini. Mimi nishalamba bloku, nishachambwa hapa Instagram na kila kitu. Huyo wa pili naye Bibi Magari we hapendi kuambiwa tena. Huyo ndo hapendi kuambiwa ukweli kabisa. Yaani huyo ndo ukimwambia ukweli mama bipolar inapanda, mama wage wage inapanda, mama sijui kinakwenda kinarudi. Jamani, jamani, watu hawapendi kuambiwa ukweli. Watu wamekuwa kuambiwa ukweli wao kitu ambacho hawakitaki hata kukisikia, kuambiwa ukweli. Yaani watu hawataki kuambiwa ukweli. Mtu kumwambia ukweli mama mishipa ya shingo hii inamsimama. Mama ni anaongea na talk talk vibaya sana. Oye melele lele, sasa hapo ndo hivyo. Wamekutana tena, huyu kafanya vile, yule kafanya vile, mara jamani, ifikie hatua nyinyi mjikute watu wazima. Maana hapo mmoja bibi, mmoja ndo anajiona young. Una uyangi wote. Ukishavuka miaka 20 wewe kwenda huko wewe ni mama. Sijui mnanielewa. Ukishavuka miaka 30 kwenda mbele wewe ni bibi. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo ifike hatua mjitambue na mjielewe. Mwache watu waambie ukweli. Mkiambiwa ukweli hampendi, mnakasirika, mmeshapigisha na shoto yenyewe za umeme.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.